When you begin to rise
Wakati unaanza kuinuka,
is when your enemy will rise against you.
hapo ndipo adui zako watainuka kinyume na wewe.
When you begin to rise
Wakati unaanza kuinuka,
is when you will know your enemies.
hapo ndipo utajua maadui zako.
You may not know your enemies until when God begins to bless you.
Hautajua maadui zako mpaka wakati Mungu ataanza kukubariki.
And I pray that God will bless you
Na naomba kwamba Mungu atakubariki kwako wajue maadui zako.
for you to know your enemies. Jane, I pray that God will give you a car and a good house, that one day you will know how my serving to God was not in vain.
Naomba kwamba Mungu akupee gari njema na nyumba mzuri, ya kwamba siku moja utajua kwamba kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I want you to go round and pray and command the unusual.
Nataka ufungue ukiomba na uamrishe kisichowezekana.
Hallelujah.
Amen.
Don't comply with your circumstances.
Usielewane na hali zako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, that pattern should be destroyed today and forever.
Lazima hicho kifungo kiharibiwe leo na milele
I want somebody to go before the Lord, clap and pray in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Clap and pray in the name of Jesus. Any voices of iniquity, any voices of iniquity, any voices of iniquity that has been rising against me, any voices of iniquity that has been fighting against me, any voices of iniquity that has been battling my me, in the mighty name of Jesus, I command, I command, I command, in the mighty name of Jesus, any sin.
Nakataa kila sauti yoyote ya dhambi ambayo inainuka, Baba, sauti yoyote ambayo inainuka kinyume na maisha yangu, ninakataa leo katika jina la Yesu. Kila nguvu yoyote ambayo Bwana inapigana nami na kuniangusha kwa jina la Yesu, ninaamrisha, amrisha kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila mamlaka, kila ambao Bwana maisha
Come on, pray, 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 pray. Lift up your voice and pray. Lift up your voice and pray. Pray for any iniquity that has been rising against you. Pray for any iniquity that has been fighting you.
Nalitia jina lako la
In the mighty name of Jesus.
katika
Any iniquity that has been rising against you. In the mighty name of Jesus. By the covenant blood of Jesus, we command it out.
kwa jina la Yesu.
We command it out. Any voice of the enemy, in the mighty name of Jesus.
Nalitia jina nalitia jina lako Yesu, nalitia jina lako Bwana majeshi, nalitia jina lako Simba wa Yuda, nalitia jina lako Mfalme wa Falme.
Any voice of the enemies, in the mighty name of Jesus.
Hakuna kama wewe Bwana majeshi, hakuna kama wewe Mungu milele, hakuna kama wewe usiyeshindwa. Nalitia jina lako leo, nalibariki jina lako leo, in the mighty name of Jesus.
Oh my God, in the mighty name of Jesus. Tunawachilia neema.
Nakusifu Bwana na kuinua, na kusifu Bwana na kuabudu.
Hear this. Psalms 51 verses 5. Psalms 51 verses 5. David,
Huyu ni Daudi.
after a long battle of battles of life,
Baada ya vita vikubwa sana, vita vya maisha,
is when he's understanding that I was born in iniquity.
hapo ndipo alielewa kwamba nilizaliwa katika dhambi,
I was born in iniquity.
nilizaliwa katika dhambi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. If my father and my mother conceived me in iniquity,
Kama baba yangu na mama yangu walinizaa katika uovu,
if my father or my mother conceived me in iniquity, and that iniquity is following me, if that iniquity is following me, you know how many firstborns are here?
kama mama yangu na baba yangu walinizaa katika uovu, na hiyo dhambi inanifuata, hiyo dhambi inanifuata. Unajua wazaliwa ngapi wa kwanza hapa?
Firstborn.
Wazaliwa wa kwanza,
Many firstborns were born, were conceived out of iniquity.
wazaliwa wa kwanza wengi
When the man and the woman were meeting, were not prepared to have a child.
hawako wamejiandaa kuwa na mtoto.
So the firstborn pushed the marriage.
Kwa hivyo huyo mzaliwa wa kwanza alisukuma ile ndoa.
In fact, when the woman understood that I'm pregnant, she thought of
Hata hivyo, wakati wa mwanamke alielewa kwamba alifikiria kutoa ile mimba.
abortion. Hallelujah.
Amen.
Many firstborn were born in iniquity.
Wazaliwa wengi wa kwanza wamezaliwa kwa dhambi.
But now David is the eighth born.
Lakini sasa Daudi ni wa nane.
He is born the eighth born in that family.
Alizaliwa mzaliwa wa nane katika familia.
And now he's saying, I was born in iniquity.
Na sasa anasema nilizaliwa katika dhambi.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, dhambi yoyote ambayo imenifuata, ambayo imefuata watoto
Any iniquity that has followed me, that has followed my sons, that has followed my generation, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we command, we clear the iniquity, we clear the iniquity, let it be washed away Let it be washed away by the covenant blood of Jesus.
ambayo imefuata kizazi changu, kwa jina kuu la Yesu, kwa jina kuu la Yesu, naamrisha, tunaondoa kila dhambi, Ioshwe, ioshwe kwa damu ya Yesu.
Let the iniquity be washed away in the mighty name of Jesus.
Dhambi ioshwe kwa jina kuu la Yesu.
Women, if you are here,
Wanawake kama mko hapa,
you may bear with me and understand that I'm telling the truth.
unaweza kubaliana mimi na kuelewa kwamba naongea ukweli ya kwamba wazaliwa wa kwanza
That many firstborns are born out of blood.
wamezaliwa kinyume na mipango, nje ya mipango.
Many firstborns are born out of blood.
Wazaliwa wa kwanza wanazaliwa nje ya mipango.
You went and tried and conceived,
Ulienda na kujaribu na kushika ile mimba
and you wondered, what will I do?
na ukashangaa nitafanya nini?
I'm not prepared.
Sijajiandaa, sijajiandaa.
I'm not prepared. So the iniquity, what you thought
Kwa hivyo ule uovu, kile ambacho ulifikiria, kile ambacho ulifikiria kufanya kwa ule mtoto,
to do for the child, now the child is being born with the spirit of rejection.
na sasa mtoto amezaliwa na ile roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu.
The spirit of rejection. In the name of Jesus. Anything I did, any word I spoke out of the unplanned act,
Chochote ambacho na lolote ambalo ni kutokana na mipango ambayo iko kamilifu, kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus, let it be washed by the blood of Jesus.
kioshe kwa damu,
Let it be cleansed by the blood of Jesus.
kioshe kwa damu,
Let it be cleansed by the blood of Jesus.
kioshe kwa damu.
We command a way out.
Naamrisha,
We command a way out.
naamrisha, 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 naamrisha kwa jina kuu la Yesu.
We command a way out. I command a way out. I command a way out. In the mighty name of Jesus. A way out of my problems.
Njia kutokea kwa shida, kutokea kwa shida, kwa jina la Yesu.
A way out of my problems. In the name of Jesus. A way out of my circumstances.
Njia kutokea katika
A way out of my situation.
njia kutokea kwa hali zangu, njia kutokea kwa dhambi zangu, kizazi changu hawatarithi dhambi yoyote kwa jina la Yesu.
A way out of my iniquity. My generation will never inherit any iniquity. In the name of Jesus. My generation will never inherit any of my iniquity.
Kizazi changu hakita yoyote dhambi
Somebody pray in the name of Jesus.
Reprazatoriata
Somebody pray in the name of Jesus.
Makatoriata
Somebody pray in the name of Jesus. Somebody pray in the name of Jesus.
Reprazatoriata Rabayana Makatoriata Rabazaya Reprakadose Rabose Rebazaya Reprazatoriata Rabayanda. Ninalitia jina lako Bwana, ninalitia jina lako Bwana, nitakase kwa damu yako, takasa watoto kwa damu yako, takasa watoto kwa damu yako, takasa, takasa kwa damu yako, wachilia neema ya utakaso kwa ajili yao, wachilia neema ya utakaso, safisha njia zao.
Release the power, release the power, release the power over your generation, over your life. Release your power, release the power.
Naombea katika jina la Yesu, maisha yao itazuiliwa, upenyo wao utazuiliwa. Ninakataa kila miinuko yote na vizuizi
Hear this. Genesis 49, verse 17. Genesis 49:17. That shall be a serpent by the way, a viper by the path, that bites the horse's heels, so that its rider shall fall backward. There are people in your life that may represent a serpent.
kwa watu kwa maisha yako wanaweza akilisha nyoka.
There are people in your life, they carry the names of people.
Kuna watu kwa maisha wanabeba majina ya watu,
They carry the names of people, but their acts and their behavior,
wanabeba majina ya watu, lakini matendo yao na tabia zao ni kama za nyoka.
they are like serpents. They bite.
Wanakuuma,
They make sure they bite.
wanahakikisha wanauma,
They make sure they bite the heel.
wanahakikisha wanauma kutoa, wanatuma wanatoa, wanauma kutoa, wanauma
They bite the heel. Wanauma kwato of the horse, so that the rider will fall down.
ili yule ambaye amepanda,
So that the rider will fall down.
ili yule amepanda farasi.
The horse might be the people who are sent by God to help you.
Farasi anaweza kuwa na mtu ametumwa na Mungu kusaidia,
But when they come in your life, they are bitten by somebody.
lakini wakati wanakuja kwa maisha wanakutana mtu,
They are bitten by somebody.
wanauma na mtu,
And they change their mind of helping you.
wanabadilisha maisha, mawazo yao ya kusaidia.
In the name of Jesus, any serpent that is hiding in my life, in the name of a person or in a form of of a person.
Kwa jina la Yesu, nyoka yote ambaye amejificha kwa maisha, kwa jina Ama kwa mfano wa mtu.
But he's there to disqualify and to make sure that I don't move forward.
Ako pale kuhakikisha kwamba siendi mbele.
He's there to oppose people that are coming to help me.
Ako pale kuzuia watu ambao wanakuja kunisaidia.
He's there to make sure that this man will remain the same like Jesus.
Ako pale kuhakikisha kwamba atabaki vile vile.
Yesterday, today, and forevermore. He will remain the same.
Atabaki vile vile.
He will never move.
Hata kusonga.
Every time you want to move,
Kila wakati hataki kusonga.
a man is calling people. When you want, you are a keyboardist, he's calling you, telling you, don't come to church.
Anakupigia simu anakuambia usikuje kanisani.
Don't come to church.
Usikuje kanisani.
And he's coming to church. He's telling you not to come, but he's there.
Anakuambia usikuje na yeye anakuja.
He's calling you not to come, but he's there.
Anakuambia usikuje lakini
Those are the tongues, the people that the Bible says, that shall be like a serpent.
hizo ndio ndimi watu ambao ndani atakuwa kama nyoka.
You see a man in the form of a person, but what he's carrying is a sepulchre.
Unaona mtu kwa mfano, lakini anachobeba anabeba sumu.
He's carrying a sepulchre.
Anabeba sumu.
He can bite them that wants to help you.
Anaweza uma. Wala kusaidia.
He will bite them that are here to support you, to make sure you stand alone.
Atauma. Watakao kwa kusaidia. Kuhakikisha kwamba
Any man that wants you to stand alone, any man that has been sent like an agent to make you stand alone, in the name of Jesus, we disqualify him.
yeyote ambaye anataka, yeyote wako kwa jina la tunamua tunamaliza kwa maisha yetu katika jina
We disqualify him in our lives. In the name of Jesus. Oh, in the name of Jesus, we command by the power of the blood and the power in the name of Jesus, let them lose their ground.
kwa jina la Yesu, kwa nguvu, kwa damu na nguvu, kwa jina la Yesu, wacha waachilie,
Let them lose their ground.
waachilie,
Let them lose their ground.
wapoteze mwelekeo. Rababushirikatush rebrabusha rabakarabuza raba tarabayana. Achilia ushindi Bwana, achilia ushindi Bwana.
Clap your hands and pray. Any man among us,
Oh my God, oh my God.
any person among us, that is the reason for your fall.
Rekadozaya, rebrakadozarabazaya, rebrakadozarabazaya, rebrakadozarabayanda, makadozayarabayanda, makadozarabazaya.
That is the reason for your delay. In the name of Jesus, that is the reason. Oh my God.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Any weapon, any weapon the enemy uses, any weapon the enemy uses on my way, on my way, to hinder my motion, to hinder my motion, to hinder my motion, and to cause delay, and to cause delay, in the name of Jesus.
Any weapon, any weapon the enemy uses, any weapon the enemy uses on my way, on my way, to hinder my motion, to hinder my motion, to hinder my motion, and to cause delay, and to cause delay. In the name of Jesus.
That weapon, that weapon, let it be destroyed.
That weapon, that weapon, let it be destroyed.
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 Clap your hands and destroy it.
Rabakarabasharabakanda. Every weapon.
Ratisia.
Oh my God, oh my Father.
Any weapon the enemy uses on your way to hinder your motion, my motion will never be hindered.
Zatarabakanda. Rebrazato.
My emotion will never be hindered.
Destroy my joy.
My emotion will never be hindered.
Destroy my move.
In the name of Jesus.
Destroy my move.
In the name of Jesus.
Oh my God, oh my Father.
In the name of Jesus.
To destroy my blessing.
I pray today by the covenant blood of Jesus, any of my emotion will never be hindered.
Oh my God. Wazazi wangu leprazatarabayanda leprazato yatarabaganda makadosiribasaya.
In Jesus' name. Say, I attack.
I attack.
Say, I attack.
I attack.
No more delay.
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 No more bad breaks.
No more bad break.
I command peace on my way.
I command on my way.
I command peace on my way.
I command on my way.
In the name of Jesus.
In the name of
Clap your hands and command peace.
I command peace, I command peace, I command peace. I command peace on my way. I command peace, I command peace. I command peace in my way. I command now in the mighty name of Jesus. I command peace in my family. I command peace in my ministry. I command peace. Rabusha Rabakanda. I command peace. I command peace.
Fight against those who fight against me.
Command. In the mighty name of Jesus.
Fight them, oh God, I command peace, I command peace, and destroy my life.
Command.
Oh my God, oh my Father.
Let your people be healed. Heal them from stresses. Heal them from delay. Heal them from the weapon the enemy has been fighting them. Lord, in the mighty name of Jesus, by the anointing that flows, by the anointing that flows over this altar, over this altar, affect their lives now. Where people say no, I put a yes. Where they say fail, I command success. By the power in the name of Jesus. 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 We command, we release, we command and release by power. We release the power of God. Weka imani kwa Mungu. The Spirit of God is moving. The Spirit of God is moving. Yalabashatarabaza. The Spirit of God is moving. In the mighty name of Jesus. Kuna wale waliota wamekufa wanaona makaburi. We arrest. We arrest. We arrest. I arrest that spirit. Any same spirit. Kuna wale wanaota mtu anawaongelesha na waoni ni nani. In the name of Jesus, I arrest that spirit. I arrest that spirit by the covenant blood of Jesus. By the power of the name of Jesus, we release the power of God. In Jesus' name, amen. May the Lord help you to move forward.
Amen.
It is our year of moving forward.
Ni mwaka wetu wa kuendelea mbele.
You shall never be stagnated.
Hautakaa mahali pamoja.
You will never be stagnated.
Hautakaa mahali pamoja.
In the name of Jesus, we command the spirit of stagnation, the spirit of breaking your heart.
Kwa jina la Yesu. Na tunaamrisha roho wa kukaa mahali pamoja, roho wa kuvunja moyo, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we command it to come out of your way.
Akuondokee kwenye njia zako.
Let the light of God shine your way.
Nuru ya Bwana iangazie njia zako.
Let the light of God shine in your way.
Nuru ya Bwana iangazie njia zako.
Let the light of God shine in your way.
Nuru ya Bwana iangazie njia zako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Let the light of God shine in your way.
Nuru ya Bwana iangazie njia zako.
Let the light of God shine in your way.
Nuru ya Bwana iangazie njia zako.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.